Mwaka 2024, na hapa ni moja kwa moja kutoka ndani ya jiji la Arusha, jiji ambalo limetajwa ndio la kitovu cha utalii katika ardhi ya Tanzania. Na haya ni matokeo rasmi ya sensa ya wanyamapori mwaka 2023 yakienda sambamba na idadi ya watalii ambao wamefika katika ardhi ya Tanzania na kuondoka katika mwaka huo huo wa 2023. Na huyu hapa ni mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania, TAWIRI.
Usipofanya sensa huwezi ukajua kwamba nini unafanya. Tembo sisi ni watatu kwa kuwa na tembo 60,000, lakini nyati tumeongoza, simba tumeongoza, chui tunaongoza, na Botswana wanatuongoza katika tembo, lakini Namibia wanatuongoza kwa kuwa na faru weusi.
Ukiangalia maeneo waliotembelea sasa wageni, Ngorongoro ndio iko kwenye top, na huwa inaweza ikajieleza vizuri sana Ngorongoro, kwa sababu nusu ya wageni wanaenda Serengeti lazima vile vile wapite Ngorongoro, na Ngorongoro yenyewe ilivyo na uzuri wake. Kwa hiyo ina wale wa kwake traditional wa Ngorongoro, lakini inakuwa vile vile supported na Serengeti.
Unyeti na umuhimu wa tukio hili basi unamvuta hapa waziri mwenye dhamana kwa maana ya waziri wa maliasili na utalii Bi Angellah Kairuki.
Nipende kuwasihi wadau wa utalii kuzitumia taarifa na takwimu hizi katika mipango yetu ya maendeleo na katika jitihada zetu za kutangaza vivutio na huduma za utalii, ili wale ambao wanafanya uchambuzi huu basi nao waweze kuona matokeo ya kazi kubwa na nzuri ambayo wanaendelea kuifanya kupitia tafiti hizi.
Hizi takwimu ni za msingi sana na haitoshi kwamba leo tumezisikia. Tunakuahidi kwamba tutakaa vikao vya kuchambua zaidi, kunufaika nazo zaidi, tunapoona kwamba utalii wetu unategemea sana wildlife, maanake kuna kazi ya kufanya.
Ephraim Mafuru ni mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Utalii Tanzania TTB.
Kazi yetu watendaji sasa ni kutafasiri statistics na takwimu tulizozipata ili tuweze kuandaa mikakati maalum ya kutupeleka huko tunakotaka kwenda. Sasa hivi ukiniuliza, katika takwimu tulizozipata tunajua idadi ya waliokuja, tunajua umri wao, tunajua nchi 15 kubwa za kutuletea watalii, na kikubwa ukiunganisha hizi taarifa mbili katika sekta ya uhifadhi, takwimu za wanyamapori zimetueleza pia ni vitu gani unique ambavyo Tanzania navyo.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.